Waheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe na kukueleza vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ninaomba tu kaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii, maana naileta chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya. Nifahamishe tu kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni. Unatazama hii kanda kutoka kaunti ipi? Ukiwa mataifa mengine tunashukuru pia, tujulishe unatazama hii kanda ukiwa taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Karibu ili tuendelee pamoja. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha Wiper humu nchini, Kalonzo Musyoka, gavana wa kaunti hii ya Nairobi Johnson Sakaja na wanasiasa wengine leo waliweza kukwama wakiwa kanisani ghafla na kuzuiliwa. Ni kipi hiki ambacho kilitendeka? Kuna kanda naomba kuiweka hewani ili tusikize ni kipi hiki ambacho kilitendeka ghafla kwao pasipo tarajia, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Naomba tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tupe a like ama thumbs up katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni na hauja subscribe, na kuomba tu kiheshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Siku ya leo ni siku ya Jumapili, ni siku wa Kristo na baadhi ya wanasiasa wanaenda kanisani kuabudu. Kulikuwa na ibada kanisani katika kanisa la ACK, ukipenda Anglican Church of Kenya, Makadara, na ni siku iliyokuwa kubwa tena zaidi kwa Bishop Canon Jonathan ambaye alikuwa anawekwa wakfu. Wanasiasa mbalimbali wakahudhuria ile ibada kanisani. Ghafla pinifu, Archbishop ama askofu wa kanisa la ACK Ole Sapit Jackson aliweza kusimama na kutoa msimamo mkali, akasema hakuna mwanasiasa anakubaliwa kuanzia leo katika makanisa yote humu nchini ya ACK kuzungumza kwa madhabahu, wakitoa hela zao ama matoleo, hakuna kutangazwa liwe liwalo liwalo na liwe. Alitangaza Gachagua akiwa Kalonzo Musyoka, Gavana Sakaja na wanasiasa wengine. Tusikize.
We have already declared and we want to declare today that giving in the Anglican Church will not be announced. Just give as God directs you to give. For what we give to God, we don't have to tell human beings what we have given him. We ask now the teams that have been given opportunity to come forward. The rest will be giving in the tents and in the boxes that are designated. When the time comes for acknowledging all those who have come, we will do that. But also I want to give direction that from today on henceforth, in any Anglican congregation, and I thank God my bishops are here, there will be no opportunity for any political leader to have a speech in the church. We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches. May God bless you.
Sauti hiyo ni ya Bishop ama Archbishop Askofu Ole Sapit. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Ole Sapit decided to stop their speeches in church. Kwa nini msimamo mkali ukatolewa na Askofu Ole Sapit kwa wanasiasa? Point number 1. To return sanity in churches. Aliamua kusimamisha shughuli za wanasiasa kuzungumza kanisani, matoleo yao kutangazwa kanisani kama njia moja ya kurudisha Heshima kanisani vile ilivyokuwa. Kwa nini? Katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, kabla, wanasiasa walitumia madhabahu kutembea katika makanisa mbalimbali humu nchini na hata kuhakikisha kwamba wachungaji wameunga mkono baadhi ya wanasiasa humu nchini, kisha baadaye wakakuja kugundua tulikosea mahali, kwa sababu huenda kuna baadhi ya wanasiasa ambao waliweza kuchaguliwa kwa misingi ya kanisa, lakini wamechafua majina yao ya kanisa. Kwa hivyo wameamua kuanzia leo hakuna kutangaza matoleo na kuzungumza kanisani. Kwa hivyo ni kurudisha heshima kwa madhabahu ya Mungu na kurudisha heshima kwa Maulana akaye katika kiti cha enzi. Kwa nini? Mara nyingi wanasiasa wamekuwa wakisubiria siku ya Jumapili na siku zingine ambazo watu wanaabudu kutumia jukwaa la kanisa kufanya siasa na kutangaza yale ambayo yanaendelea na wanasiasa humu nchini. Ndio maana naona akina dada zetu na ndugu zetu Waislamu, sijawahi ona wanasiasa wakienda kule kufanya siasa vile madhabahu ya Wakristo yamefanywa humu nchini. Kwa hivyo, kwa upande wangu mimi nashukuru Ole Sapit kwa uamuzi wake na makanisa kwa ujumla ya ACK. Ikumbuke kwamba wiki jana siku ya Jumapili kulikuweko na madai kwamba baadhi ya vijana walienda katika kanisa la askofu mmoja humu nchini ambaye aliweza kukabidhiwa milioni 20 na rais. Wakasema tunapinga uamuzi wa pesa kanisani. Kwa hivyo Ole Sapit yeye amesema ikiwa unatoa hela hakuna kutangaza, kwa sababu unamtolea Mungu na Mungu yeye mwenyewe anaona, sio kuonyesha binadamu. Namba 2, tangazo hili ameliweza kulitoa ili to send a signal to all politicians in this country kwamba kanisa sio mahala pa kufanya siasa, kama njia moja ya kutuliza mawimbi ama joto la kisiasa. Kwa nini? Sakaja anatoka kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na alikuwa katika ibada hiyo kanisani, na Gachagua hayupo katika mrengo wa Kenya Kwanza, ako katika mrengo wa upinzani. Akaona njia moja ya kutuliza joto la kisiasa ni kuwanyima fursa ya kupokezwa kipaza sauti kuzungumzia Wakristo, kwa sababu wangepigana kwa kurusha vijembe vya maneno kisiasa kanisani, jambo ambalo lingeleta tofauti kati ya wanasiasa hawa. Na mimi ninaomba ikiwa ni uwezekano hili likaweze kuenea kwa makanisa mengine, lakini as of now ACK kudos, wamefanya jambo ambalo ni la kufurahisha humu nchini na linaenda kuleta heshima kwa Mungu na kuleta heshima kwa madhabahu na kuleta heshima kwa Wakristo, kwa sababu mawimbi na joto la kisiasa linastahili kutulizwa kanisani. Ikiwa wale ambao wanataka kufanya kampeni waende kwa stadiums wafanye kampeni zao vile wanataka, lakini kanisani ni mahala ambapo Roho Mtakatifu anatembea kusaidia watu wengi tena zaidi. What do you think? Kulingana na wewe, je, unaunga mkono uamuzi wa kanisa la ACK kuzuia wanasiasa kuanzia leo kuzungumza kanisani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye.
Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante na usisahau kutupea like. Tukutane kwa heri.